Nianze na kama alivyosema mmoja katika wanachuoni, rubba kilmatin qalat liqailiha da'ni. Ibn Kutaiba, mwanachuoni mkubwa, katika moja ya maandiko yake ya kifalsafa aliwahi kuandika na kuelekeza akisema kwamba hufikia wakati maneno humkanya na kumkataza anayetaka kuyasema, yakamwambia usiseme. Maneno hufikia pahala yakakataa kusemwa, na akaweka mawadhi au sehemu ambazo humo maneno hayataki, yanakataa yenyewe binafsi kutamkika. Moja ya sehemu kama hizo ni kama muktadha tuliokuwa nao, kuwa yashasemwa maneno na sio kusemwa tu, yamesemwa na wasemaji waliosheheni fasaha na ilmu tele. Sasa ukija mwenzangu na mie pangu pakavu tia mchuzi, basi ukae kimya. Tumemsikia shekhe wetu, kakaangu, mwalimu wangu Sheikh Ndauga, ambaye yeye ni rais au mwenyekiti wa jopo la ulama Tanzania, hafidhahullah. Lakini kakaangu Sheikh Ali, huyu mwalimu wangu kabisa wa mambo mengi kule Tanga, naye amepita katika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kiasi ambavyo Mwenyezi Mungu amewajalia, lakini sio kuwajalia tu wao, na sisi Mungu ametujalia tumepata kitu na tumefahamu. Tusemeni alhamdulillah. Sasa ujio wangu mimi kama alivyoniambia babangu Sheikh Abdallah Bawazir, Mungu amtawilishe umri wake, akasema nakuruhusu uende ukafanye dua tu pale, kwa sababu wewe mwenyeji sana katika darasa hii, si ndio hivyo bwana? Na wakati umekwenda, lakini kwa sababu tuna ruhusa ya kuchangia, na mimi nianzie au kumalizia hapo hapo alipomaliza Sheikh Ali katika idhafatu tashrifi, nabi ibadi anni anal ghafuru rahim. Wataalamu hawa wa lugha ya Kiarabu lau wangetaka kuyafungua maneno haya kutokana na vyombo vilivyotumika hapo, basi ingekuwa mpaka kesho kutwa, mpaka dhuhuri ya kesho kutwa bado tuko hapa, kwa sababu hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa lugha au kama mazoea ya sisi Waswahili tunasema amejikaza kweli kweli kujieleza yeye ni nani kwetu. Amemaliza. Ambaye angeweza kusema tunabihum anal ghafurur rahim, lakini nabi kisha ibadi anni ana al-ghafuru arrahimu, kisha akarudisha wa anna adhabi huwa al-adhab. Maneno Mungu hapa ni kwamba anatukumbusha na anatuelezea vile alivyo na undani wake kwetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja na sisi kutuadhibu wala chochote, manake hivyo alivyo, kisha aghadhibishwe na sisi akatuadhibu. Ya salam. Hebu tizama kitu kidogo tu. Yeye ndo aloumba mbingu na ardhi, hivi ana nguvu kiasi gani? Mbingu na tabaka zake saba na hivyo zilivyo. Mimi na wewe tuko Dar es Salaam hapa tangu tumezaliwa, hakuna mtu alomaliza masafa ya mbingu tu ya Dar, hakuna. Lakini Mwenyezi Mungu ameziumba za ulimwengu mzima na vilivyomo humo, na ardhi saba na vilivyomo humo, ana bahari, ana kila kitu. Ana uwezo kiasi gani huyo mpaka umkasirishe we nani mpaka akasirike huyo, eh? Allahu Akbar. Tizama hali ya kawaida, tutakuja kueleza hapo ndani. Wewe tu kakutukana mtoto mdogo mwenye miaka 3, unaona kasirika? Au mtu kaja kukushtakia, bwana mwanao kanitukana, wewe ukiwa na busara unaambiaje? Mtoto yule. Yaani hivyo ulivyo wewe na tusi la yule, utajipotezea muda mtoto. Achana naye. Sasa walillahi almathalul a'la, Mwenyezi Mungu hatuwezi kumpigia mifano kama hivyo. Ndio mwenyewe anajieleza. Nabi akutumia neno akhbir, nabi, manake kuna khabarun na nabaun. Hawa magogo wa lugha wanajua habari ni habari tu, inaweza kuandikwa hata kwenye gazeti.
Hata kwenye karatasi hivi ile hiyo ndio nini? Habari, habari leo, taarifa ya habari ambayo mtu yote anaweza kusema hata kama hana udhu yeye anasema tu. Lakini ukisikia imetumika naba, ujue hicho kitu ni kikubwa sana. Ndio amma yatasaalun, kisha anin nabai, akusema anil khabaril azim, kalla anin nabail azim, kuonyesha hilo jambo la kiyama sio jambo dogo bwana, jambo kubwa. Kaa kibarazani au chumbani kwako ukae ukakifikiria kiyama na hivyo kilivyo, ndio amma yatasaalun. Mwenyezi Mungu ametumia vocabulary hiyo, ameileta hapa nabi, kwamba anaeleza habari kubwa sana kwetu. Wape habari kubwa hao waja wangu waliokwisha jikatia tamaa kabla ya Ramadhani, walifanya ya kuyafanya wenyewe wanayaona makubwa. Hapa Mwenyezi Mungu anasema unaweza kuwa kama wale na zaidi ya wale. Ndio nabi ibadi anni anal ghafurur rahim. La taqulanna qad dhahabat arbabuha kullu man dabba ala darbi wa salla. Usiseme washapita wale wakina Saidina Abubakar. Mtume mwenyewe anasema lau imani itapimwa katika kifa, katika kiganja, na imani ya Saidina Abubakar katika kiganja itashinda Saidina Abubakar. Mimi kweli naweza kuingia humo? Unaweza kuingia, kwa sababu yule ni binadamu na wewe ni nani? Ni binadamu. Mtatofautiana kidogo tu, mwenzio alikuwa karibu sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaishi katika zama bora, lakini Mwenyezi Mungu kwa uadilifu wake wa kullan, wote Mwenyezi Mungu anasema atawapa pepo. Kwa hiyo turudi kwa Mwenyezi Mungu kwa sifa zake hizi, yeye ni Ghafuru, yeye ni nani? Ni Rahim. Almuhimu tuijue nafasi hiyo, kisha nguzo zetu mbili, innamal hayatu aqidatun wa jitihad. Maisha yanafanikiwa kwanza kuamini Mungu yupo, lakini pili ujitahidi. Kosa tuliokuwa nalo sisi juhudi. Ramadhani imeingia, twadhani tutafanikiwa kwa kuingia ndani ya Ramadhani automatically tu, ila hali tumelala, hatusomi Qur'ani, hatuhudhurii durusi, hatusimami usiku, hatuombi msamaha, hatulii, hatujisikitikii. Ramadhani ikipita, la, innamal hayatu aqidatun wa jitihadi. Lazima Ramadhani ituumize, kutuumiza kwa kufunga, Ramadhani ituumize kwa kusimama usiku, Ramadhani ituumize kwa kuhudhuria darasa. Unaacha mambo yako miezi 11 ulikifanya kazi, umepata nini? Miezi 11 kutoa saa moja tu utakayekuja hapa. Muislamu, acha hayo, njoo hapa usikilize aya mbili tatu kama hizi, ndio juhudi yenyewe hiyo. Na kwa vile hapa imewekwa darasa ya Qur'ani, hili ni jambo la msingi mno, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na daraja zake na utume wake na kila kitu chake, lakini ilikuwa katika Ramadhani 9 alizojaliwa na Mwenyezi Mungu kuishi duniani. Maana Mtume amepata Ramadhani 9 tu. Ndani ya Ramadhani zile 9 alikuwa akisoma Qur'ani kila siku, msahafu unakwisha Ramadhani. Yani Ramadhani kisha na msahafu ameumaliza.